Jina naitwa Joseph Mkude, mkuu wa wilaya Ileje. Jana kumetokea maafa vile vile iliyosababishwa na mvua za mawe kunyesha katika kijiji chetu hiki cha Isongole na kata ya Isongole pia, ambapo nyumba mbili na kanisa moja zimevunjika, zimeteketea kabisa, lakini nyumba moja ambayo ilikuwa na familia moja wamejeruhiwa vibaya. Hii mama nimemtembelea pale hospitali, amevunjika mguu, na mtoto mdogo wa miaka miwili na nusu amevunjika miguu yote miwili, na mtoto mmoja wa kiume amevunjika mguu pia na kupata majeraha sehemu za kichwani. Huku kijiji cha Mbangala, kata ya Kalembo, ambapo kumetokea maafa ya mtoto kupigwa na radi. Hii ni yale ambayo ninasema wasiwatumikishe hawa watoto wadogo kwenye kazi ngumu, lakini hata hivyo wawe waangalifu. Kwa kawaida radi zinapenda kuteremkia kupitia miti mirefu. Sasa watoto wakiona mvua basi anakimbilia kwenye mti. Hii mimi nadhani sio sahihi. Kwa hiyo tuzidi kuelimishana wote, walimu, wazazi, kwamba unapoona mvua hasa zenye radi basi sio vizuri kukimbilia chini ya miti, kwa sababu radi ndio zinapenda kuteremkia maeneo hayo na kutowatumikisha watoto. Kwa hiyo nichukue nafasi hii kusema kwamba nasisitiza zaidi, mtu yoyote nikimkamata au akikamatwa anatumikisha watoto kwa namna yoyote ile kwenye kazi ngumu, basi tutachukua hatua.
Majina anaitwa Dr. Felician Mbi, nilikuwa daktari wa zamu. Mtoto wa kwanza ambaye ndo alikuwa ameumia zaidi anaitwa Loda Msomba ambaye alikuwa na miaka 2. Yeye alikuwa ameumia sehemu za miguu kwenye paja. Kwa wa pili anaitwa Alpha Msomba, yeye alikuwa amevunjika sehemu ya mfupa wa mguu wa kushoto ambao tunasema ni tibia fracture. Mgonjwa wa tatu alikuwa ni mama mwenye nyumba Kandonga, naye pia alikuwa amevunjika mfupa wa kulia wa mguu. Baada ya kufika tuliwapa huduma kama ilivyopaswa. Baadaye leo tuliwapeleka Mbeya rufaa kwa matibabu zaidi.
Na mtoto mwingine wa kiume mwenye umri wa miaka 8 amevunjika mguu kwenye mfupa mdogo wa mguu pamoja na kupata hospitali haraka na kupata matibabu ya awali. Lakini leo amepelekwa hospitali ya rufaa Mbeya ili waende wakafanyiwe vipimo zaidi vya x-ray. Ni kuwaomba majirani waweze kusaidia vile vifaa muhimu ili watu wasiweze kuwaibia, waweze kuhifadhi. Lakini na kuwaomba zaidi wananchi waweze kumsaidia yule mama katika hali ya matibabu hiyo. Kwa hiyo hiyo ndio hali iliyo. Tathmini kubwa inaendelea kufanyika na wataalamu, hasa mashamba yaliyoathirika, ni kiasi gani cha athari na nini tutakikosa baada ya mvua kunyesha. Ndio.
Serikali itamtibu, lakini hapa akirudi anakaaje?
Ndio. Ndio.
Kama wilaya, hebu jipangeni hii nyumba iimarishwe, atakaporudi akute nyumba yake imekaa vizuri, aendelee na maisha. Haya mahindi haya kwa sababu yameshabeba hayatakuwa na madhara, hayatadhurika. Haya watavuna. Mama anaporudi kutoka hospitalini akute imesaidiwa, majirani na serikali kusaidiana.
Sawa sawa. Sasa tulipotembelea tena na Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, ingawa jana tulichukua hatua za haraka kuwanusuru mali za wale walioathirika, kwamba jirani wasaidie, lakini leo bahati nzuri tumetembelewa na Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa ambaye ametuelekeza kwamba tuendelee kutoa msaada ili wale watakapotoka hospitalini wakute wako katika eneo la makazi yao yamerudi katika hali ya kawaida. Sisi kama wilaya tumepokea hilo, tunalifanyia kazi, lakini tutawashirikisha wananchi pamoja na wilaya, tutaangalia namna ya kuwasaidia ili kusudi hawa wananchi walioathirika wasiweze kupata shida.